Innal ladhina yatluna kitab Allah wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah yarjuna tijaratan lan tabur liyuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu ghafurun shakur. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala atangaza biashara. Biashara hiyo hutapata hasara kwa dhamana aliyoitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina yatluna kitab Allah, hakika wale wanaokisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala wakakizingatia kitabu cha Allah na kukifuata kitabu cha Allah, wa aqamu ssalah, na wakaisimamisha sala na kuipa haki yake ile sala kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kisha wakatoa katika vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kwa siri na waziwazi. Watu hao wanaosifika na sifa hizi, yarjuna tijaratan lan tabur, watarajia biashara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo haitapata hasara abadan. Kisha Allah awaahidi na kuambia liuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadli wa huwa ahlun lidhalika subhanahu wa ta'ala, ili Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa matendo yao mema haya waliyofanya, bali awazidishie katika fadhila zake. Innahu ghafurun lidhunubihim shakurun li'a'malihim wa in qallat. Allah ni mwingi wa maghfira kwa madhambi yao, atawasamehe watu hao, tena ni mwenye kuwashukuru matendo yao hata yakiwa ni machache, atawalipa kwa mengi katika yale atakayowalipa kesho siku ya Kiyama. Huyu ni anayesoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala akakifuata